DW Habari za Afrika.
Kampala. Mamlaka za afya nchini Uganda zimetangaza hali ya tahadhari kuhusu mlipuko wa ndui ya nyani katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa za shirika la afya duniani WHO, hadi kufikia tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu, idadi ya waathirika wa ugonjwa huo ilikuwa imefikia watu 7,851 na wengine 384 wameripotiwa kufariki. Kwa kuwa idadi ya watu huvuka mipaka kati ya nchi hizo mbili, kuna wasiwasi kwamba huenda mlipuko unaweza kutokea Uganda, hasa kutokana na idadi ya maambukizi, idadi ya waliokimbilia usalama wa Uganda. Afisa anayesimamia masuala ya milipuko katika Wizara ya Afya, Luteni Kanali Henry Kyobe, amefahamisha kuwa wameanzisha mpango wa kufuatilia watu ambao wamo hatarini kuambukizwa na mlipuko huo. Shirika la Afya Duniani linaeleza kuwa ugonjwa huo huweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama na ishara zake ni mtu kuwa na vipele na kuugua homa kali, maumivu ya kichwa na misuli. Maafisa wa Uganda wanasema kuwa ugonjwa huo una madhara makubwa kwa akina mama wajawazito na kusababisha kupoteza mimba zao. Geneva. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema watoto milioni 3 katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wameathirika zaidi na utapia mlo ulioenea kutokana na ukosefu wa utulivu unaoweka taifa hilo katika hatari kubwa ya mgogoro wa kibinadamu. UNICEF imesema nusu ya watoto wa nchi hiyo wanakosa huduma za afya na karibu asilimia 40 wanaugua utapia mlo sugu, huku wachache kati yao wanapata maji safi, usafi wa mazingira au lishe yenye afya. Mixel Renalo Arana, mwakilishi wa UNICEF katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, amekosoa hatua ya umaskini wa kimataifa kuzingatia vita vya Gaza na migogoro mingine na kufumbia macho masaibu ya watoto wa taifa hilo la Afrika. Jamhuri ya Afrika ya Kati imeorodheshwa kama nchi iliyo hatarini zaidi kutumbukia katika mgogoro wa kibinadamu. Geneva. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema leo kuwa linapanua mpango wake wa msaada wa mataifa mapya kwa Libya na Uganda baada ya maelfu ya wakimbizi kuwasili katika mataifa hayo katika miezi ya hivi karibuni. Afisa wa UNHCR Ewan Watson amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa wakimbizi wasiopungua 20,000 waliwasili Libya tangu mwaka uliopita, huku idadi ya wanaowasili ikiongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Nchini Uganda, Watson amesema wakimbizi wa Sudan wasiopungua 39,000 wamewasili nchini humo. Waraka wa UNHCR unasema unatazamia wakimbizi wapatao 149,000 watawasili Libya na zaidi ya 55,000 nchini Uganda. Na hatimaye Maputo. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amemhakikishia mwenzake Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kuwa hali ya usalama nchini mwake imeanza kutengemaa na kwamba makundi ya kigaidi yaliyokuwa yakidhibiti eneo la kaskazini mwa nchi hiyo yamedhibitiwa. Rais Nyusi yuko katika ziara ya siku 3 nchini Tanzania ambayo pia kwa sehemu kubwa inalenga kujikita katika masuala ya biashara na uwekezaji. Nyusi amesema ushiriki wa vikosi vya Tanzania chini ya mwamvuli wa vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umesaidia katika kusambaratika kwa makundi ya kigaidi yaliyotajwa kuwa na mafungamano na kundi la Al-Qaeda. Amesema hali ni shwari katika eneo la Cabo Delgado na sasa baadhi ya wananchi waliokimbia makazi yao wameanza kurejea wakiwa na matumaini mapya. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.